Hapa muda sio mrefu RPC, na kwa sababu kuna viongozi wangu hapa wa madhehebu mbalimbali, nitatangaza kuanza kuhakiki madhehebu haya ili moja, kujua waumini wao, lakini mbili, kujua fedha zao, na tatu, kujua misingi ya matumizi yao, kwa sababu kuna madhehebu tayari wameanza kugongana na kupigana na watahatarisha amani katika mkoa wetu, ili tuje tufikie hatua kwamba haya sasa tunayafuta au haya tunayaweka salama. Lakini vile vile kama alivyosema pia mzee Mwashinga, kuna waganga hawa. Mabango ni mengi sana huko mkipita. Tunaongeza nguvu za kiume, tunafanya namna hii. Labda niseme kuanzia leo RPC, na kwa sababu uko na vyombo vyako hapa, mabango yote yale mkayatoe, yote yale yakashuke, ili na huyo ambaye atazuia basi tuweze kumpata. Kwa nini nasema haya? Vijana wetu wameingia kwenye temptations za ajabu, wanafikiri nguvu za kiume zinapatikana kwa hao madaktari. Mwisho wa siku wanaharibu kabisa miili yao na wanaingia kwenye ushirikina ambao hauna maana. Kwa hiyo ni operation maalum yakatolewe yote, na operation ya pili itakuwa ni wa kukamata waganga kienyeji wote ambao wanakwenda kinyume na utaratibu. Na haya tunayasema sio kwamba watatufanya chochote, hakuna wanachoweza kufanya. Na hili nawahakikishieni vizuri kabisa. Tunataka watu ambao wanatoa tiba mbadala kwa maana ya kusaidia vitu vya msingi na vya kawaida, lakini sio kuleta mambo chonganishi. Huyu mama alikuwa anapeleka watoto wa Mwanza. Mnaweza mkajiuliza alikuwa anapeleka Mwanza kufanya nini? Alikuwa anakwenda kuwanyonyesha? Alikuwa anakwenda kuwalisha? Alikuwa anakwenda kuwafanyia nini kama sio kuwafanyia biashara? Na mimi nimekwenda mpaka Kigoma, huyu bwana anakotoka. Nimefika kule kwa mawasiliano yangu binafsi mpaka pale. Nadhani hata baba yako alikuwa mwalimu, sio? Alikuwa mwalimu, mwalimu mkuu. Ndio. Yeye hajui kama mimi nafahamu haya. Kuchunguza vizuri kwamba hili swali limetokeeje mpaka kule Dar es Salaam ambako tulikuwa tunahisi hisi, lakini vyombo vya dola vikasema mzee, wala sio huko, wewe ngoja tupite katikati hapa. Hii vyombo vya dola kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ndugu zanguni wana mkoa wa Mbeya, tuendelee kuwa wamoja katika mwaka huu mpya. Na mimi na RPC na vyombo vyangu vingine vyote vya dola tulisema hatuendi likizo, kwa sababu huwa kuna mambo yanaweza kutokea mwishoni ama mwanzoni mwa miaka, na haya ni mojawapo. Sasa nitumie nafasi hii sasa ni wakabidhi watoto hawa waliopatikana kwa wazazi wao.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.